Ya TCCIA mkoa wa Mwanza, na kwa niaba yangu mimi binafsi nachukua fursa hii kukukaribisha wewe mgeni rasmi kwenye viwanja hivi vya Nyamagana. Aidha, napenda kushukuru kwa kukubali mwaliko wetu, hasa ukizingatia kazi nyingi ulizonazo za kitaifa. Napenda pia kuwakaribisha wote katika maonyesho haya ya biashara ya Afrika Mashariki yanayofanyika hapa Mwanza, ambayo kauli mbiu yetu ni lugha ya Kiswahili nguzo mahususi katika kukuza na kuendeleza biashara, viwanda, kilimo Afrika.
Haya yanaitwa maonyesho ya kimataifa kwa sababu kuna watu wanatoka nje ya Tanzania kuja kushiriki kwenye mashindano haya. Ushiriki wao unaitia nuru maonyesho haya, lakini pia unatia nuru kwenye mji wa Mwanza. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ushiriki wao. Tulikuwa nimekaa na wenzangu pale tulipofika, nikasema kwamba nimejipangia mwenyewe kwenye ratiba yangu, kesho tuna dharura nyingine, kwa bahati mbaya tunasafiri kesho kutwa, tukirudi inshallah nitapita kwenye mabanda yote hayo, hasa hayo 55 ya wageni wa nje, ili tupite na tuwaenzi kwa ushiriki wao huo mkubwa wa kuja kwenye maonyesho yetu. Lakini naomba pia nimshukuru mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mwanza na Chemba kwa kuandaa maonyesho haya. Na kama mnavyofahamu sasa, haya ni maonyesho tumesema ya wameshaandaa zaidi ya mara 17. Kwa hiyo kila unapofanya maonyesho kama haya, maana yake unajiandaa kwa maonyesho mwakani. Sasa Clement amesema jambo moja, makamu wa rais wa TCCIA. Mwaka jana nilifika mkoa wa Tanga kutokea Mara, nikakutana na maonyesho yao pale. Kwa ni maonyesho mazuri, yana potential ya kuwa jambo kubwa, lakini wenye shughuli yao walikuwa wanayaona kama ni mambo madogo. Impact ya maonyesho kama haya inatakiwa kuwa ni jambo kubwa sana kwa mustakabali wa maendeleo na biashara ya wahusika wote waliokuwepo. Nataka tu niwaambie, na tumeona tuanze hapa, nisipite kwenye mabanda kwa sababu tungechelewesha, lakini kwenye ratiba yetu tumekubaliana kwamba leo tutapita kwenye mabanda machache, lakini shughuli yenyewe ya kupita kwenye mabanda sasa tumeipangia Jumatano kuanzia saa 7 kamili. Tutapita kwenye mabanda yote. Lengo letu tuyaangalie yale mabanda, tuwaangalie washiriki, tuwahamasishe washiriki, ili mwakani tutakapofanya maonyesho haya yasiwe maonyesho, yani haya maonyesho haya watoke Dar es Salaam watu kwenye maonyesho ya biashara Sabasaba waje hapa waseme haya ambayo yanataka kutuchagiza. Mwanza ni mji mkubwa, ndio mji wa pili kwa ukubwa Tanzania. Ni mji wa kibiashara. Tanzania ina watu milioni 63. Tunasubiri matokeo ya sensa. Inawezekana ikawa zaidi ya 63, inaweza ikawa kubwa zaidi, inaweza ikawa pungufu, tunasubiri matokeo ya sensa. Lakini Tanzania ina kilomita za mraba 940,000. Yaani tukichukua nchi zote hizo, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, nizichukue kwa pamoja niziweke kama dude moja, haifikii Tanzania. Kwa hili Tanzania ni mji mkubwa. Sasa hili nalisema kwa sababu nilikuwa nataka niwaambie watu wangu wa Mwanza. Niwaambie hivi, kwenye nchi yenye geographical territory kubwa kama hivi, huwezi ukawa na mji mmoja wa biashara. Kwa hiyo Mwanza huu ndio mji wa pili kwa biashara wa Tanzania. Yaani maana yangu ni kwamba kwenye historia sisi wote tunajua. Kwenye historia mtu anaposema ngoja niende Dar es Salaam nikamalize jambo langu. Sasa Mwanza hapa inatakiwa mtu aseme kwa watu wa kanda hii yote. Hawezi mtu akatoka Bukoba akaenda Dar es Salaam. Hawezi mtu akatoka Kigoma akaenda Dar es Salaam. Hawezi mtu akatoka, watu watoke huku kote waseme naenda Mwanza. Akifika Mwanza amalize jambo lake.
Kwa hiyo yako mambo makubwa mengi tunayotakiwa tufanye. TFF juzi wamenipigia wanalalamika, wanasema mkuu, mji ule wa Mwanza Nyamagana, uwanja wa kihistoria. Mimi nikauliza historia yake nini? Mwaka 74. Nikajua hayo ni maneno ya maudhi tu. Nusu ya Tanzania walikuwa hawajazaliwa 74. Wewe unakumbushia mambo ya zilipendwa. Eti oh, Sunday Manara alifunga goli la pili dakika 89, inahusu nini? Wenzetu wale timu nyingine wana maneno ya hovyo kabisa. Matarajio yetu mkuu, tutaka tulete mashindano ya kimataifa Mwanza, ili tuwe na mashindano haya madogo madogo, under 17, under 20. Mechi moja inaweza kachezwa Nyamagana, mechi nyingine Kirumba, sijui bla bla bla, mwingine Kaitaba, kwa sababu kuna nyasi na taa sasa hivi. Kwa sasa hivi mkakati ni wa kuweka taa, na sasa mnatuharibia pale kwa kuweka wenyewe walifikia wanaweka mabanda katikati ya uwanja. Kwa hiyo what you are saying, Clement, is right. Tuamue huu ni uwanja wa mpira, mechi ndogo ndogo zinaanza kuchezwa hapa. Wenyewe TFF wanalalamika, wanasema mlikubaliana muweke majukwaa. Kwa hiyo this is a sports ground. This is not a trade fair ground. Na kwa Mwanza heshima yake tuwe na trade fair ground. Sasa nataka tukubaliane kwamba mwakani hatutokuwa hapa. Mwakani tutatengeneza eneo mahususi ambalo linafanana na maonyesho ya biashara. Nikwambieni mwaka huu tumefanya maonyesho kule ya Nane Nane, na kuhakikishia Amina, hata yale maonyesho ya Mbeya sidhani kama alipendeza kama maonyesho ya Nane Nane ya Mwanza. Sasa ina maana Mwanza mkitaka vitu vyenu mnaweza. Haya nimeyasema ili mjue kwamba hili swala la kuwa na uwanja wa maonyesho Mwanza ni la lazima. Na hawa madisi wangu wawili, namtuma Amina akakae na mwenzake Hasani ndani ya wiki 2, mje mniambie maeneo 1, 2, 3, niwaite watu wa TCCIA, niwaite watu wa utalii, twende tukayakague na waheshimiwa mamea hawa, ili tuanze kufanya mambo haya. Mambo hayataki kulolonga lolonga, nataka maamuzi tu. Sasa mimi nishaamua. Nakujaje kufanya maonyesho kwenye uwanja wa mpira? Alafu kama wale wekundu wa Msimbazi wakija kutaka kufanya mambo yao, tutawaonea wapi? Na nyinyi mnaharibu mpira.
Yuboxtv.